Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa DW24 Swahili, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia hapa kwetu leo. Moja kati ya taarifa ambayo tutapata nafasi ya kusikiliza ni kuhusiana na Nigeria kupiga kura. Maswali ambayo watu wengi wanajiuliza, je, mizozo ya kiuchumi na kiusalama itaathiri maamuzi ya wapiga kura? Lakini Umoja wa Mataifa wapitisha azimio la kuitaka Russia kuondoa wanajeshi wake nchini Ukraine, huku kampuni ya Boeing yasitisha kupeleka kwa wateja wake ndege aina ya 787 Dreamliner. Taarifa ya mwisho ambayo utapata nafasi ya kuisikiliza hapa ni kuhusu ufafanuzi kuhusu hukumu mbili za msanii wa muziki kutokea Marekani R. KELLY aliyefungwa miaka 30 na 20 ya mwaka 2022. Naam, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa yetu ya kwanza. Inasema kampuni ya Boeing imesitisha uwasilishaji wa ndege aina ya 787 Dreamliner kwa wateja wake huku ikiendelea kufanya ukaguzi zaidi kwa bodi ya ndege hiyo, mamlaka ya anga ya Marekani imetoa taarifa. Mchakato wa kupeleka ndege hizo kwa wateja hautoanzishwa tena hadi mamlaka hiyo itapojiridhisha kuwa kasoro hiyo imeshughulikiwa, mamlaka hiyo imesema katika ujumbe wa barua pepe, ikiongeza kuwa inashirikiana na Boeing kubaini hatua zote zinazohitajika kuchukuliwa kwa ndege zilizopelekwa kwa wateja hivi karibuni. Jarida la Wall Street liliripoti awali kwamba Boeing haijakabidhi kwa wateja wake ndege aina ya Dreamliner tangu Januari 26 kutoka kwa viwanda vya utengenezaji au kutoka kwa maghala ambayo dazeni ya ndege zimehifadhiwa zikisubiri kupelekwa kwa wateja kwa sababu suala hilo ni la kiukaguzi. Umoja wa Mataifa umeitenga Russia kwa kura nyingi wakati ikiadhimishwa mwaka mmoja tangu Moscow ivamie Ukraine kwa kutoa wito wa kuwepo kwa amani ya haki na ya kudumu na kuitaka kwa mara nyingine Moscow kuondoa wanajeshi wake na kusitisha mapigano, ikiwa siku moja baada ya wanadiplomasia wa ngazi za juu ya China kufanya ziara mjini Moscow na kuahidi ushirikiano wa dhati na Russia. Beijing ilijizuia kuonyesha msimamo wake katika kura hiyo, ikiwa ni mara ya nne kuchukua hatua kama hizo tangu Russia ivamia Ukraine Februari 24 mwaka jana. Azimio hilo lilipitishwa kwa kura 141 kwa kuliunga mkono na 32 za wanachama ambao hawakuonyesha msimamo wao. Nchi sita ziliungana na Russia kwa kupinga azimio hilo, nazo ni Belarus, Korea Kaskazini, Eritrea, Mali, Nicaragua na Syria. Azimio hili ni ishara kuwa kuungwa mkono kimataifa kwa Ukraine. Rais wa Ukraine aliandika ujumbe huo kwenye Twitter baada ya kupiga kura hiyo. Taifa la Nigeria ambalo lina watu wengi zaidi barani Afrika, siku ya Jumamosi wananchi watapiga kura kumchagua rais mpya huku kukiwa na hali mbaya na ukosefu wa usalama na matatizo ya kiuchumi. Mvutano juu ya uhaba wa fedha taslimu na mafuta ya petroli huenda pia ikashawishi watu katika upigaji kura wao. Kinyang'anyiro cha rais kina ushindani mkali sana, haukuwahi kutokea takribani miaka 24 iliyopita. Taifa hilo likiwa na rekodi ya Nigeria milioni 93.4 walijiandikisha kupiga kura, wakiwemo wapiga kura wapya milioni 10, vijana wengi. Wachambuzi wanasema mwenendo wa ushindani huu huenda ukawa tofauti kuliko uchaguzi zilizopita. Wakusanyaji maoni wanabashiri kuwa Peter Obi atanufaika sana kutokana na wapiga kura wapya. Wataalamu wanasema yenye nguvu kubwa ya chama cha tatu katika nchi ambapo uchaguzi wa rais kwa kawaida umekuwa ni ushindani wa vyama viwili vikuu. Jason Omwe, mfuasi wa mgombea Peter Obi, amesema mtu huyu anamuita ni ubao usio na dosari. Alisema kama una shutuma zozote zilete nizione, na mpaka hivi kuna mtu hata mmoja hajawasilisha shutuma zozote, ndiyo maana nitampiga kura Peter Obi. Obi ameahidi mageuzi ya kiuchumi na matumizi ya busara katika serikali, lakini anashindana dhidi ya Kongo katika siasa za Nigeria. Bola Ahmed Tinubu wa chama cha tawala cha APC anajulikana kama mwanasiasa mahiri, ameahidi kupambana na ukosefu wa usalama na kuendeleza sera za rais anayeondoka madarakani Muhammadu Buhari. Pia kuna mgombea wa chama kikuu cha upinzani cha People Democratic, Atiku Abubakar, ambaye ni makamu rais wa zamani. Wafuasi wake wanasema ujuzi wake unamfanya kuwa chaguo zuri zaidi. Nigeria imekuwa ikijitahidi kudhibiti kusambaa kwa ukosefu wa usalama na kuzuia uchumi wa nchi kuanguka, lakini wataalamu wanasema hiyo sio vigezo pekee ambavyo vinawashawishi wapiga kura wakati huu. Dahati Hassani ni mkurugenzi katika kituo cha Democratic cha Maendeleo, anasema mchanganyiko wa uhaba wa mafuta katika taifa ambalo linazalisha mafuta kama Nigeria na uhaba wa naira vinafafanua Mfumo mzima wa chaguzi. Hata hivyo, watu wanavyopiga kura na kitu gani tutarajie kukiona siku ya uchaguzi, ambapo ushindani wa karibu sana, ambapo mambo madogo madogo kwa hakika ndiyo yanahusika, amesema Idayati. Benki Kuu ya Nigeria inatekeleza mageuzi ya sarafu ambayo imepeleka uhaba wa fedha taslimu. Wagombea wengi wameitaka CBN kuongeza tarehe yake ya mwisho ya mapito kwa kubadilisha sarafu, lakini Benki Kuu ikiungwa mkono na rais imekataa. Aliu Abdullahi ni mkazi wa Abuja ambaye amesema anajitahidi kukabiliana na sera ya fedha na kuongezea kuwa kiasi cha siku 3 zilizopita vurugu kuhusu fedha taslimu ni suala ambalo limepelekea ghasia katika maeneo yake mawili ya waliouawa katika kuelekea siku ya upigaji kura. Hata hivyo, wafanyakazi wa uchaguzi wameshambuliwa katika maeneo kadhaa, huku mamilioni ya watu wataelekea kwenye vituo vya kupiga kura. Huko kuna wasiwasi wa ongezeko wa ghasia. Taarifa ya mwisho inamuhusu msanii R. Kelly mara baada ya kukabiliwa na kifungo cha miaka 20 30 kwa mwaka 2022. Sasa leo naomba nikuletee mfafanuzi kuhusu hukumu mbili za msanii huyu ambazo ni miaka 20 na miaka 30. R. Kelly atatumikia kifungo cha mwaka mmoja zaidi kwa mashtaka yanayohusiana na picha zisizofaa za watoto na unyanyasaji wa kingono baada ya kumaliza kifungo chake cha miaka 30 cha ulaghai alichohukumiwa mwanzo. Mwimbaji huyu wa R&B ambaye jina lake kamili ni Robert Sylvester Kelly amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela siku Alhamisi jana, lakini atatumikia takriban hukumu zote kwa wakati mmoja pamoja na kifungo alichopata mwaka 2022. Mwaka 2022 R. Kelly alihukumiwa jela miaka 30 kwa unyanyasaji wa kingono, lakini pia jana amehukumiwa kifungo cha miaka 20 jela kwa kesi iliyoitwa ulaghai wa kingono. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, sasa itakuwaje wakati R. Kelly alishahukumiwa miaka 30 lakini sasa anahukumiwa mingine 20? Jibu ni kwamba R. Kelly atatumikia miaka yote kwa wakati mmoja na badala yake ataongezewa mwaka mmoja jela, yani itakuwa miaka 31. Adhabu hii ya ziada ina maana kwamba R. Kelly atatumikia si zaidi ya miaka 31, atastahiki kuachiwa akiwa na umri karibu miaka 80. Swali kuu linalohusu hukumu hiyo ilikuwa ni kama Jaji Harry angeamuru kijana huyu mwenye umri wa miaka 56 kutumikia kifungo hicho cha ziada kwa wakati mmoja au baada ya kumalizika miaka 30, yani endapo angemaliza miaka 30 angeongeza miaka mingine 20, lakini jaji aliweka wazi kuwa ataitumikia kwa wakati mmoja, ila ni hukumu mbili tofauti, na badala yake atapomaliza miaka 30 jela ile ya mwanzo, basi ataongezewa mwaka mmoja kufidia hukumu ya miaka 20 aliyohukumiwa jana. Kama jaji asingetoa ufafanuzi kwa maana hiyo, ingekuwa sawa na kifungo cha maisha. Na huu ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuandalia kwetu hapa DW24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.dw24.